Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na nyota mmoja ndani ya klabu ya The Young Africans anusurika kupigwa panga, ambapo kocha ameweza kuona uzoefu wa nyota huyo na kuweza kumbakisha katika listi ya wachezaji ambao wanahitajika kuweza kusalia ndani ya kikosi hicho cha Yanga Sport Club. Je, ni nyota gani huyo ambaye anatajwa kuweza kusalia kunako kikosi hicho cha Yanga? Niweze tuweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitaweza kujuza kinaga ubaga undani wa stori nzima ambayo inahusiana na nyota huyo aliyeweza kunusurika kuweza kupigwa panga ndani ya kikosi hicho cha Yanga Sport Club. Wakati taarifa nyingine inahusiana na kiungo ndani ya klabu ya The Young Africans, ambapo taarifa zinaeleza kwamba Yacouba ana jambo lake ndani ya Yanga, aitikisa Yanga Sport Club. Kivipi nyota huyo ameweza kuitikisa klabu hiyo? Endelea kusalia na mimi kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Kumbuka, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Moja kwa moja tuweze kurindima kunako anga la kimichezo, tukianza na taarifa hii ambayo taarifa inaeleza kwamba kiungo mshambuliaji wa Yanga raia wa Burkina Faso Yacouba Songne ameweza kuweka rekodi nzuri katika timu hiyo ya kuwa kinara wa kuweza kupiga pasi za mabao. Hapa nazungumzia zile assist. Yacouba ni kati ya viungo wapya walioweza kujiunga na timu hiyo msimu huu, akisaini mkataba wa miaka 2 akitokea Asante Kotoko ya nchini Ghana. Kumbuka nyota huyu aliweza kuja na nyota wengine kama Tuisila Kisinda, hapa namzungumzia TK Master, yuko Tonombe Mkoko, ukipenda unaweza muita Mwalimu, yuko Carlos Kalhosi, kiungo huyo fundi wa klabu ya Yanga. Pia nyota wengine ambao waliweza kusajiliwa alikuwepo Faridi Musa, Yasini Mustafa, Kibwana Shomari, Bakari Nondo Mwamnyeto, na nyota wengine ambao pia waliweza kuja ndani ya kikosi hicho cha Yanga Sport Club kwa msimu huu mpya kabisa wa 2020 2021. Nyota huyo alianza vibaya katika msimu huu kwa kushindwa kuonyesha kiwango kikubwa, huku mashabiki wa timu hiyo wakiponda uwezo wake kabla ya kubadilika katika mchezo wa Ligi Kuu Bara walipocheza dhidi ya Azam FC. Kumbuka mchezo huo klabu ya Yanga waliweza kuchomoza na ushindi wa goli 1-0, ambapo Yakubu akiwa anachezea timu hiyo amefanikiwa kupiga asisti 4 ambazo hakuna mchezaji yoyote alizoweza kufikisha, huku akiweza kufunga mabao matatu. Kumbuka mchezo huo ambapo Yanga waliweza kuibuka na ushindi huo dhidi ya wanalambalamba. Nyota huyo ambaye ni Yacouba Songne aliweza kutengeneza chemistry nzuri dhidi ya Deus Kaseke, ambapo kwa sasa hivi wanashirikiana nyota hao wawili kuweza kuisaidia klabu ya Young Africans katika harakati za kupata matokeo ndani ya uwanja. Kiungo huyo katika mchezo uliopita walikuwa walipocheza dhidi ya Mwadui alifanikiwa kuweka rekodi ya kupiga asisti moja huku akifunga mabao mawili kabla ya kutolewa katika kipindi cha pili na nafasi yake kuchukuliwa na Ditram Nchimbi. Kumbuka mchezo huu Yanga waliweza kuchomoza na ushindi mnono wa mabao 5-0. Kiungo mshambuliaji raia wa DRC Congo Tuisila Kisinda, wenyewe wakimuita Turbo, pamoja na Farid Musa ndio wanaofuatia, ambao pia wameweza kupiga asisti tatu kila mmoja, ambapo nafasi inayofuata ni Kalhosi ndiye anayefuata akiwa amepiga asisti mbili sawa na Deus Kaseke, mtoto huyo wa Mbeya, ambapo alirejea katika ubora wake akiwa amefunga mabao matatu Kwenye ligi. Wachezaji wengine wanaofuatia wenye asisti moja ni Ditra Nchimbi, yuko Kibwana Shomari beki huyo wa klabu ya Yanga pamoja na Naoza Lamine Moro, ambapo Yanga hadi hivi sasa imeweza kufunga mabao 22 huku ikiruhusu mabao 5 pekee ikiwa haijafungwa bao katika mechi 10. Mshambuliaji Michael Sarpong ndiye anaongoza kwa mabao akiwa ameweza kufunga mabao 4 hadi sasa, huku Lamine Moro, Deus Kaseke na Yacouba Songne wakiwa wameweza kufunga mabao 3 kila mmoja, huku Kalhosi Mukoko Tonombe na Tuisila Kisinda wao wakiwa wameweza kufunga mabao 2 kila mmoja, wakati Waziri Junior pamoja na Haruna Niyonzima wao wakiwa wameweza kufunga bao moja pekee hadi sasa. Na hawa ndo nyota ambao hadi sasa hivi ndani ya klabu hiyo wameweza kuhusika, ambapo safu yao imeweza kuhusika katika mabao 22 ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, huko wakiwa wameweza kuruhusu mabao 5, ambapo safu ya ulinzi ya Yanga imeweza kuruhusu mabao 5 pekee, ambapo hadi sasa hivi wako kibindoni wakiwa wanaongoza ligi wakiwa wamecheza michezo 15 wakishika nafasi ya kwanza na jumla ya pointi 37. Ni Jumamosi watakuwa wanashuka ule uwanja wa Sheikh Amri Abeid kupambana na Dodoma Jiji, huku klabu ya Young Africans wakiwa nyumbani na watakuwa wanatumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 kamili jioni. Tukiachana na taarifa hii ambayo inahusiana na nyota huyo ambaye ni Yacouba Songne, tuweze kusalia ndani ya klabu hiyo tukitazama taarifa nyingine ambapo unaambiwa kwamba kwa mara ya kwanza kocha mkuu wa Yanga Mrundi Cedric Kaze ametaja sababu za kipa wake Mkenya Farouk Shikalo kuwekwa benchi na Metacha Mnata, huku akiahidi kumbakisha ndani ya kikosi hicho. Hiyo imekuja siku chache tangu kuwepo tetesi za kipa huyo kutemwa na kocha huyo katika usajili wa dirisha dogo lilofunguliwa juzi Jumanne, ambapo ilikuwa ni siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2020. Farouk Shikalo ameonekana kutopata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo tangu kuanza kwa msimu huu, huku Metacha akipata nafasi ya kukaa mara nyingi golini akidaka michezo 14 huku akiwa hajaruhusu bao golini kwake katika mechi 10. Akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini, kocha huyo ambapo namzungumzia Cedric Kaze alitaja sababu ya kwanza ni majeraha aliyopata mwanzoni mwa msimu ambayo yalimtoa katika nafasi na kwa Metacha kuweza kuonyesha kiwango chake akiwa golini akipambania timu yake. Cedric Kaze alisema kuwa kipa huyo ana kiwango kikubwa cha kudaka, lakini ushindani anaopata kutoka kwa Metacha ndio sababu ya pili ya kuweza kumweka benchi kipa huyo aliyewahi kuidakia timu ya taifa ya Kenya. Hapa naizungumzia Harambee Stars. Aliongeza kuwa hana mpango wa kumwachia kipa huyo katika usajili wa dirisha dogo kutokana na kiwango kikubwa alichonacho licha ya kukosa nafasi ya kudaka katika michezo 14 iliyopita ya Ligi Kuu Bara. Shikalo bado ataendelea kuwepo kwenye timu yetu ya Yanga, kwani bado msaada wake unahitajika katika kikosi changu kilichopanga kuchukua ubingwa msimu huu. Hiyo ni kutokana na kiwango chake kikubwa alicho nacho. Hayo ni maneno ya kocha wa Yanga Cedric Kaze. Kumbuka Farouk Shikalo ni kipa mwenye uzoefu mkubwa na pia ni kipa anayeweza kuwachezesha wachezaji wenzake katika mechi, hivyo ni ngumu kumwachia kipa wa aina hii katika timu yangu yenye malengo. Aliendelea kwa kusema hivyo kocha huyo wa klabu ya Yanga. Kikubwa majeraha ndiyo yaliyomsababishia akapoteza nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza mwanzoni mwa msimu. Shikalo alipata majeraha, hivyo akasababisha kupoteza namba katika timu, kwani baada ya kuumia kwake Metacha akatumia nafasi hiyo kuonyesha kiwango kikubwa na kupata nafasi ya kudumu. Alimaliza kwa kusema hivyo kocha huyo wa Yanga Cedric Kaze.